Naitwa Kamishina Msaidizi wa Jeshi la Magereza Cuthbert Nyombi, ni mkuu wa sehemu ya utumishi Jeshi la Magereza. Kwa muda wa siku mbili tulikuwa hapa PPF Tower tukihudhuria mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya wastaafu, jinsi gani tunaweza tukashughulikia mafao kwa ajili ya wastaafu wetu wa Jeshi la Magereza. Kwa kweli mafunzo haya yamekuwa yana tija kubwa, washiriki wameweza kupata elimu jinsi gani ya kushughulikia masuala ya wastaafu, kuanzia ujazaji wa fomu, uwasilishaji wa madai hayo kwenye mfumo wa PSSF Portal, na vile vile washiriki wameweza kupata elimu ya jinsi gani ya kujiandaa wakati wa kustaafu, yaani elimu ya maandalizi ya kustaafu. Na katika elimu hii wameweza kupata mifano hai ya jinsi gani wastaafu wanatakiwa kujiandaa na mambo gani muhimu ambayo mstaafu anatakiwa kuyafanya kabla ya kustaafu. Kikubwa zaidi ambacho kimesisitizwa katika mafunzo haya, katika elimu hii, ni kwamba wastaafu wanatakiwa kuanza kujiandaa kabla ya kustaafu, ikiwezekana hata miaka miwili kabla, waanze kuishi, yani kucontrol mfumo wao wa maisha kulingana na kipato walichonacho sasa, ili basi baada ya kustaafu waweze kuishi kwa kulingana na kile kipato ambacho wanacho. Na wameshauriwa sana katika elimu hii, ni vyema wastaafu wakaishi maisha ambayo sio ya anasa, wakapunguza gharama mbalimbali, kwa mfano michango ya sherehe mbalimbali, kufanya sherehe zenye gharama kubwa. Kwa kufanya vile, ina maana kile kipato wanachokipata wakati wa wamestaafu kitaweza kuwatosha na kitaweza kuwafanya waweze kuishi maisha ambayo hayana shida. Na msisitizo pia ulipewa katika maandalizi haya ya kustaafu, ni vyema mstaafu akaangalia nafasi yake ya kiuchumi, nafasi yake ya kijamii, na vile vile akaangalia afya yake. Sababu sasa hivi wastaafu wengi baada ya kustaafu wanapata msongo wa mawazo, wanapata psychological problems kutokana na kwamba hawajiandai mapema. Kwa hiyo ni vyema kwa washiriki wote ambao wamehudhuria mafunzo haya, basi hii elimu wakaiendeleza kwa watumishi wengine ambao wako vituoni kwao, wasikae nayo tu wao wenyewe, sababu kwa kufanya hivi kitafanya watumishi wetu wote wa Jeshi la Magereza waweze kupata elimu hii, sababu elimu hii ni muhimu sana, maandalizi ya kustaafu na mambo gani ya kufuata wakati wanakaribia kustaafu.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Sifaeli Foi, niko ofisi ya mafao makao makuu ya magereza. Leo hii tunayo furaha, tumeshirikiana na wenzetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF ambao tumekutana leo kukumbushana elimu kuhusu masomo au kazi zinazofanywa na ofisi yao ya mfuko wa PSSF. Kwa jumla, kwa kuwa niko ofisi ya mafao makao makuu ya magereza, sisi pia tumekuwa ni wadau wakubwa kwenye mfuko wa PSSF, ambapo maafisa askari na watumishi wasio askari ni wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii PSSF. Leo tumekumbushwa mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya mafao, yakiwemo mafao ya kustaafu, mafao ya mirathi, mafao ya kuacha au kufukuzwa kazi, pamoja na mafao ya ugonjwa. Lakini kiujumla, mkurugenzi mkuu amesisitiza sana swala la matapeli kujitokeza kwa wingi na kuingia katika mitandao mbalimbali bila hofu wala uoga. Sasa baadhi ya wastaafu ambao wanakaribia kupata mafao yao wamekuwa wakitumiwa taarifa mbalimbali au kupigiwa simu kwa watu wanaojitambulisha kwamba wanatoka ofisi ya hazina au kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa mkurugenzi ametoa rai kwa watumishi kwamba tuhakikishe watumishi ambao wamestaafu wasikubali kabisa kupigiwa simu na watu watakaojitambulisha kwa namna yoyote wanatoka katika hiyo mifuko za hazina au mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ni vizuri wajiridhishe kwa kuwasiliana na waajiri wao. Kwa hiyo nikiwa kama ni sehemu ya uwakilishi wa ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza ambaye tunamshukuru sana kwa kutupa kibali hiki, ninaomba pia nitumie nafasi hii kusema changamoto hiyo ya matapeli pia iko imeshawaathiri baadhi ya watumishi ndani ya jeshi letu ambao wamekuwa wakipigiwa simu na kujitambulisha kwamba wao ni wahusika wakuu na wanataka wastaafu wawape taarifa fulani fulani ili wawasaidie. Kwa hiyo na mimi nisisitize kwa kutumia nafasi hii kwamba wasitoe ushirikiano kwa hao watu. Ofisi yetu ya mafao makao makuu ya magereza iko wazi muda wote na namba zetu za simu zinajulikana kwa walio wengi. Ni vizuri wawasiliane na sisi ili tufuatilie hizo taarifa kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kiujumla, kama taarifa zitakazowahusu wao ni lazima zipitie kwa mwajiri. Kwa hiyo tunaomba kabisa wasije wakapata majanga makubwa ya kupoteza mafao yao ambayo wametumikia kwa muda mrefu mpaka kustaafu, yaje yaende kwenye mikono ya watu ambao hawakustahili kuipata. Na hii itawaathiri pia endapo yao mafao yatapotea, hata maisha yao ya huko nje yanaweza asiwe mazuri au yakafupisha, kwa sababu watakuwa wanaishi kwa hofu na hawatakuwa tena na kipato kingine zaidi ya kutegemea kile kipato cha kila mwezi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru sana uongozi wa PSSF kwa kutupa semina hii, lakini kipekee Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kutoa kibali sisi kwetu kuja kuhudhuria mafunzo haya. Kwa hiyo tutakuwa tukitumia nafasi hii pia kwenye mabaraza yetu ya kila mwezi kutoa mafunzo na maelekezo mbalimbali ambayo tumeyapokea hapa kwa ajili ya kuwasaidia na hao watumishi wengine ambao nao pia ni wastaafu watarajia. Kwa hiyo kimsingi kila mtumishi anapoajiriwa ajue kuna muda wa kustaafu. Watu wasiwe na hofu ya kuogopa kustaafu. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ajue usahihi wa taarifa zake na pia ajue ni lini anatakiwa kustaafu, na kama hana uhakika ni vizuri aje ofisi ya mafao au utumishi ajue taarifa zake sahihi ili ajiandae vema, kwa kuwa kustaafu kupo na ni maisha mengine mapya ambayo yatakuwa nje ya ajira, lakini ukijiandaa vizuri, tuna imani pia utaendelea kuishi katika maisha yale yale kama ulivyokuwa katika ajira.
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Evelyn Omari, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Kwa niaba ya washiriki wa semina hii ya malipo ya kustaafu, maana ya PSSF, kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani kwa mkuu wa jeshi la magereza kwa kutupa nafasi hii kushiriki mafunzo haya ili kuwa chachu kwetu kama watendaji wa jeshi na kwa wenzetu walioko vituoni. Mafunzo tumeyapokea ni mafunzo mazuri, yametupa uelewa juu ya mfumo mzima wa kujiandaa na kustaafu kama wafanyakazi, kwa sababu once mfanyakazi unapokuwa umeajiriwa ni muda wako mwafaka wa kujiandaa na safari ya kustaafu. Tumefundishwa ni jinsi gani ya kuweza kusajili watumishi katika mfumo wa PSSF ili mtumishi kuweza kujua taarifa zake za michango anaochanga mwenyewe binafsi na anaochangiwa na mwajiri wake. Lakini pia tumefundishwa mafao mbalimbali yanayotolewa na mfuko huu wa hifadhi ya jamii, yani PSSF, kama fao la uzazi, fao la ulemavu, fao la ajira. Yote haya tumefundishwa na kuyaelewa vizuri. Zaidi ya yote, sisi kama washiriki wa semina hii tunamshukuru sana mwongozaji wa mafunzo haya, wafundishaji na mkuu wetu wa jeshi aliyetoa kibali hiki, tukaweza kuelewa na tutaenda kuyatendea kazi na kuwa chachu kwa wale wenzetu ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki.